Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa
Kila ugonjwa, kila mateso ya kulishwa vyakula vya sumu, umelishwa kwenye ndoto, muunganiko wa mizimu wakiita nafsi yako, na haribu roho ya mikosi, hilo giza linaondoka, giza la kichawi, giza la kiganga, giza la mauti, come out.
na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na semina ya kutengwa na mizimu kuanzia tarehe 22, 23, 24 mwezi huu wa 5 2025.
So we'll have a seminar from the 22nd, 23rd, and 24th.
Biblia inasema Yesu anafundisha kwenye Mathayo sura ile ya 16,
The Bible says, Jesus teaching in the book of Matthew chapter 16,
nasema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda.
he said, I will build my church and the gates of hell will not overcome.
Anasema nitalijenga kanisa langu
He said, I will build my church.
na milango ya kuzimu, sio mlango, milango iko mingi, utendaji wake ni tofauti tofauti, lakini yote inasimamiwa na shetani.
He says, gates, not a gate. It's different types of gates, and it all does different things, but they are in the kingdom of the devil.
Kwa hiyo kitengo mojawapo
So one of work,
ni cha mizimu.
it's idols.
Mizimu kazi yake
The works of idols,
wanamwakilisha shetani, zile roho kutafuta mwanadamu apate kumsujudia, kumwabudu shetani.
it represents the devil, and its work is to find people, humankind. Their work is so that they can be worshipped.
Ndio maana tunamwona shetani wakati huyo Yesu akiwa katika mwili wa damu na nyama alimtokea na kumwambia, ukinisujudia kidogo tu nitakupa kila kitu unachokiona katika ulimwengu huu.
The devil told Jesus, if you worship me a little bit, I will give you all the kingdom.
Hiyo ilikuwa ni roho ya kuzimu, ya mizimu inayemwakilisha shetani.
That was the spirit from the hell and the spirit that represents Satan.
Maana unaona watu wengi mpaka leo wanachinja, wanasujudia mizimu, wanafanya mambo ya mila. Hicho ni kitengo kinachosimamiwa na kina nguvu sana, kinasimamiwa na kuzimu, kinaitwa mizimu.
That's why you see even up to today, there's a lot of people that do sacrifices to the idols. They do all those. That is one of the section that's being led by idols.
Tarehe 22 mpaka tarehe 24 tutajifunza Mungu atakavyofunua siri hizo, na watu wengi watafunguliwa kutoka kwenye vifungo hivyo, ndipo utazirithi baraka zako kwenda kizazi kingine.
From the 22nd to the 24th of this month, we will learn a lot about those, and that's when you will be released from all those bondage and you will be blessed from this generation to another generation.
Amen.
Amen.
Yesu asifiwe. Nataka uandike kichwa cha habari hichi. Andika neno ugomvi. Tuangalie Methali sura ya 17 mstari ule wa 14. Biblia inasema mwanzo wa ugomvi ni kama kutoboa penye maji, basi acheni ugomvi kabla haujafurika. Tunapokwenda kuangalia juu ya ugomvi, ugomvi ni moja ya silaha ambayo adui anaitumia kuwaharibu wana wa Mungu, hasa wale ambao ndani yao Yesu Kristo ni mwokozi wao. Ni waombaji wazuri, ni watiifu sana kumwabudu Mungu na kumtumikia, lakini wengi wao wanakoseshwa na mlango wa ugomvi. Wengi wanagombana kwenye ndoa zao, wengi wanagombana kwenye familia zao.
Ni moja ya mlango mbaya ambao adui anautumia ili kufunga baraka za watu. Ndio maana unaona ndoa nyingi zimeleta shida, na ni jambo ambalo ni chukizo sana mbele za Mungu. Ugomvi ukishaanza, wewe jaribu kuchunguza kama ni kanisani, utakuta vipawa na karama vinazima. Ukijijua na roho ya ugomvi, ni vizuri umtafute Mungu hata kwa maombi. Ukijijua ndoa yako ina ugomvi, usimlaumu tu mwenzako kwa kumnyoshea kidole. Ujue huo ni mlango umepata nafasi. Wamama wenye hekima, wababa wenye ufahamu wanachukua maombi. Unakaa mbele za Mungu na yeye aonaye sirini, ndipo utaona anaanza kuja kupigana na hiyo roho. Maana ugomvi ni roho ya kuzimu. Kuna watu wengi sana wanamtumikia Mungu, kutoa fungu la kumi, watu wengi wamefaulu, ni waaminifu kabisa, wanajua wanampa Mungu, wanatoa sadaka zao kwa uaminifu, lakini njia zao bado zimefunga kwa sababu kuna mlango wa ugomvi. Mungu anataka ukatae ugomvi ili njia hiyo ambayo unamtumikiaga Mungu iwe wazi, ifunguliwe, kwa sababu ugomvi ni roho. Kitabu cha Mwanzo sura ya 45 mstari wa 24 mpaka 28. Huyu ni Yusufu aliyeuzwa utumwani, na wengi mnakumbuka maono aliyokuwa nayo Mungu kwa Yusufu. Anaona nyota yake inang'aa na nyota za wenzake zinakuja kumuinamia mpaka za baba yake. Baadaye anaona miganda, mganda wake umesimama juu, miganda ya ndugu zake mpaka na wazazi wake inainamia. Akawaeleza ndugu zake ndoto, wakamkasirikia. Sema, ndoto gani hii? Ina maana utakuja kututawala sisi wewe? Mungu akikupa maono ndiye mtengeneza njia ufike kwenye hatima ya maono. Kwa hiyo ikafika mahali mzee Yakobo akamtuma kijana wake huyu Yusufu, muota ndoto huyu, akamwambia, bwana, hebu nenda fuatilia ndugu zako ukajulia hali kule porini na mifugo yao inaendeleaje. Alipomuona tu akaambia, muota ndoto huyo amekuja, sasa tumfanyaje? Wakataka kumuua. Muota ndoto yote, kama una ndoto kutoka kwa Mungu, Mungu huwa anakutenga, na saa ingine watu wanaweza wasikuelewe, lakini wewe usiwe na chuki na watu. Mungu anafanyaga njia, maana ukikubaliana na kila mtu, Mungu atashindwa nafasi ya kukufundisha. Lakini Mungu anakutenga kwa muda na watu ili apate kukufundisha. Na saa hiyo itakuwa kama huzuni, kama umebaguliwa, kama umekataliwa. Atakachokuthibitisha kwamba uko sahihi ni pale unapomuomba Mungu. Mungu anaendelea kujifunua kwako. Una amani ndani ya moyo wako, lakini watu hawakuelewi. Mpaka wengine wanajiulizaga, hivi ni Mungu ninaye kweli ama mimi ndio nimeharibikiwa? Hapana, Mungu anakutenga kama alivyowatenga akina Daudi, alafu wanadamu mpaka wafalme wakawakataa, wakawa tena wanafukuzwa, kufukuzwa na mikuki. Leo watu wanafukuzwa na maneno mabaya, wanasengenywa vibaya, na yale maneno ukiwa unakubali kuyapokea yanaweza yakakuondoa kwenye laini ya Mungu. Ukishaona watu wanakuinukia na we huna neno na watu, alafu ndani yako una amani, usiruhusu mishale ya maneno yale ukaimeza, itakutoa kwenye nafasi. Na ukiona maneno yanazidi, uwe mtu wa kujitenga na kufunga na kuomba, huku ukiwaombea maadui zako rehema, kwamba Mungu wakumbuke, maana hilo ni daraja lako. Baada ya muda, kama Mungu angetaka utembee miezi 6, mwaka mmoja, mwaka moja na nusu kwenye hayo mapito, Mungu akishaona moyo wa uelekevu, Mungu atakufundisha ndani ya miezi 4, ndani ya miezi 5, shule yako imeisha, unapandishwa kiwango. Mtu yeyote mwenye maono, una maono ya biashara, una maono ya kusoma, una maono ya kuwa juu. Sikiliza, ili yafike, usifikiri itakuwa rahisi. It's not easy. Wewe unasema Mungu atafanyaje njia? Ninaona ninafanya biashara, naruka na ndege. Hivi itatokeaje mimi mtoto fulani, mazingira ya kijijini? Hivi kweli mimi? Ndivyo alivyokuwa anajiuliza Yusufu. Uwe kama Ayubu, hakumwazia Mungu wala kwa upumbavu. Watu Wanapowaziwa mabaya na watu wengine, wao wanashindwa kustahimili. Wao nao wanataka kujibu. Kwani unataka kujibu mwana wa Mungu na una roho wa Mungu? Si ukubali kukanyagwa chini kwanza kidogo. Maana anapokanyagwa chini ukiwa na maono, si wewe unayekanyagwa chini, ni Mungu aliye ndani yako ndio anashushwa chini. Na unajua Mungu alishushwa chini mpaka kaburini, lakini siku ya tatu alifufuka na akapaa mawingu kwenda juu, yuko mkono wa kuume mwa Mungu Baba. Wakristo wengi walio na neema ya Mungu wameshindwa kupata elimu ya namna maono yao yaweze kutimia. Na Mungu anapotengeneza njia, kumbuka Mungu ni moto lao. Mungu akifuatana na wewe, watu ambao ndani yao hawajafunguliwa hawatakutaka. Mungu akikuridhia, akashuka kuanza kukutengeneza, akashuka kuanza kukufundisha, wanadamu watapata tafsiri mbaya, maana moto ule ni mkali. Kwa hiyo Yusufu walipomwona ndugu zake, wao wakamkamata kap, wakaona Waishmaeli. Mungu akikupa maono anatengenezaga njia hata kama huielewi. Wakaona Waishmaeli wafanyabiashara wa Mashariki ya Kati wanapita wanakwenda Misri kwa ajili ya kwenda kuchukua vitu kwa ajili ya biashara zao. Wakasema, hao jamaa biashara hao, si tumuuze huyu jamaa. Kipindi hicho unajua watu wanauzwa. Kwa hiyo wakapatana bei, wakamnunua. Wajamaa wakaweka hela mfukoni. Yusufu akaenda na huko naye mapito yake akauzwa kwa Potifa. Kwa Potifa naye akapata mapito, pamoja na Mungu alikuwa pamoja naye na kila kitu anachoshika anafanikiwa. Mwisho akasingiziwa huko naye ubakaji, akafunguliwa kesi gerezani. Huko gerezani Mungu yuko pamoja naye. Nataka niwaambie hivi, hata kwenye mapito usitende dhambi, Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu akiweka maono, yeye ndio anayashughulikia. Mungu akaenda kamuotesha Farao ndoto za miaka 5 ya njaa, miaka 5 ya shibe. Alafu wakatafuta waganga na wachawi, hawakutafsiri. Mtu mmoja aliyesaidiwa gerezani ambaye amerudishwa kwenye kasri la mfalme ndio akasema kuna Mwebrania moja amefungwa, ndio alituambia mambo yetu. Wakasema huyo mleteni hapa. Alipoambiwa unatakiwa na mkubwa, wanafikiri alienda akiwa mchafu na nguo za gereza, wakamsafisha. Maana msamaha umepita. Akaenda akamtafsiria ndoto. Alipomtafsiria ndoto akamwambia, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu? Kutoka hapo Yusufu akainuliwa kuwa waziri mkuu katika nchi ya Misri. Kutoka zero, nothing, unakuwa kitu fulani. Sasa maisha yakaendelea, akawa mtu mkubwa, akapewa kitengo cha kusimamia vyakula, kila kitu. Angalia, ndugu zake walipokuja, akatamani kujitambulisha. Akasema nitafanyaje leo wamekuja walioniuza hawa. Mwishoni akajitambulisha, akaambia mimi ndio Yusufu mlioniuza utumwani. Wakalia, wakamsujudia, wakamwambia tusamee. Akasema msiogope, haya Mungu aliyaruhusu ili mimi nije kufanyika ukombozi kwa ajili ya maisha yenu na watoto wenu. Msiogope. Angalia, mtu mwenye maono hanaga kisasi. Mstari wa 24 Mwanzo 45. Akaagana na ndugu zake akaenda zao, naye akawaambia msigombane njiani. Wakatoka Misri wakafika nchi ya Kanaani kwa Yakobo baba yao. Wakampasha habari wakisema Yusufu angali hai, naye ndiye mtawala katika nchi yote ya Misri. Moyo wake ukazimia kwa sababu hakuwasadiki. Na alipoona magari aliyoyapeleka Yusufu ili kumchukua, roho ya baba yao ikafufuka. Maana yake alikata tamaa. Israeli akasema, yatosha, Yusufu mwanangu angali hai, nitakwenda nionane naye kabla sijafa. Mungu atakubadilishia historia yako. Ndiyo maana unapopita ili watu wapate kujifunza, tunakujua wewe, tunakufahamu. Lakini ukiwa na maono, wacha maneno, usigombane, usigombane, wewe wacha, mwisho watakuja kukupigia magoti.
Kila aliyefungwa na mateso, aliyefungwa na mateso ya sirini, aliyefungwa na mateso ya ugomvi, aliyezuiliwa baraka zake kwa sababu ya ugomvi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ye Mungu mwenye nguvu, ninafunga huo mlango uliowatesa kwa muda mrefu kwa sababu ya kugombana. Roho ya ugomvi kutoka sasa, ondoka kwenye anga la wana wa Mungu, ondoka kwenye anga la utumishi wao, ondoka kwenye anga la huduma zao, kwa jina la Yesu Kristo. Na kila kilichozalishwa kwa sababu ya mlango wa ugomvi kiondoke kutoka sasa, yakiwepo magonjwa, yakiwepo mateso, zikiwepo mauti, ziondoke. Ukiwepo maskini, uondoke juu yao, na ulinzi wako na nguvu zako zilifunike kanisa lako. Na kila mtu ambaye anasikia kuumwa, unaweza ukaja mbele pole pole kama upo uliye mgonjwa na una mateso.
Kwa nini umekuja Mwanza?
Kwa nini umekuja Mwanza? Wewe nani ambaye hutaki nije Mwanza?
Bibi yake.
Bibi yake. Kazi yake nini unafanya? Umekuja kufanya nini kwenye mji mkuu? Uchumi. Umemfunga uchumi. Haya, Yesu hakutaki tena. Toka sasa kwa jina la Yesu Kristo nenda kuzimu. Jesus name. Mwisho. Wewe nani?
Moto. Moto.
Moto.
Moto unawaka.
Wewe nani?
Unanigusa.
Wewe nani?
Jeshi.
Jeshi. Kutoka wapi?
Kuzimu.
Kazi yako nini?
Nataka tumuue. Hatutaki asali.
Hamtaki asali hapa? Kwa nini?
Sisi tutateseka.
Nyie mtateseka.
Tutateseka.
Kwa nini?
Kafara yetu tangu tatu.
Nani anazuia kafara yenu?
Nyinyi. Nyinyi.
Ni sisi. Nyie mnataka kutoa kafara gani?
Tumuue tufanikiwe.
Kwa hiyo mnataka kumtoa huyu kafara ili mfanikiwe. Kwa hiyo kanisa inamzuia.
Hapa kuna moto.
Hapa kuna moto.
Hapa
Kwa hiyo namzuia. Mko wangapi?
tuko wengi.
Wengi. Mmekaa wapi?
Kwenye kichwa.
Kwenye kichwa. Biblia inasema kila goti litapigwa mbele za Yesu. Sasa utapiga magoti, surrender kwa Yesu. Surrender kwa Yesu. Na uondoke kwenda kuzimu. Bye bye. Yesu akisema ndio. Yesu akisema ndio, nani anasema hapana?
Hakuna nyumba, hakuna gari, hakuna kila kitu.
Si hakuna.
Ni maskini, yeye atajirike.
Ndio, sikiliza. Kila mtu angetamani azaliwe kwenye familia ambayo inaenda vizuri, si ndio? Lakini ukajikuta umezaliwa hapo ulipozaliwa. Nataka nikuambie, usilaumu familia yako. Usilaumu hata kama umetokea kwenye shimo. Nataka nikwambie, Yesu ndiye njia. Yesu ndiye mwanzo wa wewe kutoka. Kila mtu aliyetoka kwenye familia iliyolaaniwa, kila mtu aliyetoka kwenye familia iliyolaaniwa, kila mtu aliyetoka kwenye familia iliyo wachawi, kila mtu aliyetoka kwenye familia iliyokataliwa, nasema 1, 2, 3, come out! Come out! Come out! Pa, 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 pa. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Kila roho ya uchawi, kila roho ya uchawi inayoangia njia zako, inayoangia ndoa yako, nasema 1, 2, 3, in the mighty name. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. 1, 2, 3, out! Kila aliyeumizwa moyo wake, kila aliyefungwa na wachawi,
Kila aliyefungwa na waganga, kila aliyefungwa na umaskini, na kufungua kwa jina la Yesu. Hata kama ardhi yenu imenenewa uchawi, na kufungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Utakapokwenda kukanyaga kwenye hiyo biashara, utakapokwenda kukanyaga hilo shamba, utakapokanyaga hiyo nyumba yako, laana zinaondolewa kwa jina la Yesu. Wachawi wanawatishia kwa sababu wanatumia majini, wanawatishia kwa mauti, wanatishia watu kichaa, wanawatishia watu maskini. Nasema achilia, nasema achilia, nasema achilia, nasema achilia, nasema achilia. Jesus. Kila aliyeshikiliwa na mizimu kwa njia ya maagano, maagano ya sadaka, maagano ya kafara, maagano ya matambiko, maagano ya laana, maagano ya kifo, maagano ya ajali, maagano ya ukahaba, maagano ya uchawi, nasema fire.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mhubiri sura ya 2 mstari wa 26. Nisikilize kwa makini. Wewe ambaye umeshakata na tamaa, umesema ndio maisha ni hivyo, ni kula dagaa tu na ugali, nipate nisipate, hata kodi na kusumbua, unaonekana unasali tu kama unasindikiza watu, kama vile Mungu anakuaga upande moja upande mwingine hayupo. Kitabu cha Mhubiri sura ya 2 mstari wa 26, Biblia inasema hivi, kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha, bali mkosaji, sikiliza, bali mkosaji humpa taabu ili kukusanya na kututa, apate kumpa huyu ambaye Mungu amridhia, apate kumpa huyu ambaye Mungu amemridhia. Kuna upako na achilia kutoka sasa. Wale wote ambao walinyang'anywa vibali vyao, waliambiwa hawatafanikiwa, walinenewa kwamba wao watatumikishwa tu, hawatafanikiwa, ninakutoa huko walikokuweka kwenye uganga, walikokuweka kwenye shimo, walikokuweka kuzimu, na kufungua. Na napokufungua, naachilia nyota yako, naachilia utajiri wako, naachilia kazi yako, naachilia uzao wako, naachilia watoto wako, naachilia ndoa yako. Come out. Oh, nafanya biashara, mwisho wa siku nafanya hesabu, hakuna mahesabu, hakuna hela. Narejesha, narejesha pesa zako, narejesha ndoa yako, narejesha nyumba yako, narejesha kazi yako, narejesha heshima yako. In the mighty name of Jesus. Jesus. Hakuna mtu aliye sifuri, hakuna mtu aliye wa mwisho. Unakwenda kuwa wa kwanza, unakwenda kuwa na heshima, unakwenda kuwa na kazi, unakwenda kuwa na utumishi ulio bora, utumishi wenye heshima. In the mighty name.
Na wewe ulio na mateso ya meno, meno yanafunguliwa. Wewe ulio na mateso ya macho, macho yanafunguliwa. Wewe ulio na mateso ya kansa, kansa inafutwa. Kansa ya kizazi, kansa ya shingo, kansa ya jicho, kila walichokusudia na kifuta kwa jina la Yesu. Walionena mauti kwako, walionena mauti kwa watoto wako, walionena faraka, faraka inaondoka in the mighty name of Jesus.
Kwa sababu moyo wako umekubali na umeelewa na umetambua pia maadui wanavyofanya kazi. Kama ninavyokushikilia hivi ndivyo ambavyo Mungu anakushikilia hivyo. Sauti yako inakwenda sauti ya mamlaka. Utaletewa watu wengi walio na mateso, walioshindikana. Utanena tu, watu wanafunguliwa. Kwa sababu umetambua roho wa mamlaka yuko juu yako, roho wa matendo ya ajabu yuko juu yako. Asema Bwana, maana hutajisahau tena mwanangu. Nilikupitisha katika hilo ili ujue mimi ni Mungu wa haki na mtakatifu. Na kwa sababu umetambua na kujuta mbele zangu, Nitakufanya chombo kikali cha kupuria. Nitafikicha milima, nitaisaga saga, nitajitwalia utukufu, asema Bwana wa majeshi. Na dunia itajua nimekuinua mtu wangu katikati ya watu wabaya. Mimi ni Mungu aliye hai, jina langu halitabadilika. Nimekumbuka wema wako na uaminifu wako ulivyonitumikia. Nitakuzidisha, nitakuzungushia watu wengi watakao kuombea. Nitawaondoa ovu waliokuwahi mbele yako. Maadui waliokuwahi nitawaondoa mbele ya macho yako, nao watajua mimi ni Mungu. Jesus. Jesus. Nimekupa macho ya rohoni na sauti yangu kwa ajili ya kanisa. Utaona mbali kabla maadui hawajakuona, utawaona. Ni kwa ajili ya kulilinda kanisa langu. Na nitakuinulia wanawake ambao watakuombea bila hila, na watakapokuwa wanaomba na kuomboleza, nitabariki miji yao na watoto wao. Nao watajua wewe ni chombo changu kitakaposimama, wataona mimi ni Mungu ninayeona ndani yako. Nimefungua macho yako, nimeachilia taa yangu, na utaona mbali, na maadui hawatakukaribia. Kila anayetaka kuja kulipiza kisasi nitamwangamiza mbele ya macho yako, na watajua nimekuita kama nabii. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na semina ya kutengwa na mizimu kuanzia tarehe 22, 23, 24 mwezi huu wa 5 2025.
So we'll have a seminar from the 22nd, 23rd, and 24th.
Biblia inasema Yesu anafundisha kwenye Mathayo sura ile ya 16,
The Bible says, Jesus teaching in the book of Matthew chapter 16,
nasema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda.
he said, I will build my church and the gates of hell will not overcome.
Nasema nitalijenga kanisa langu
He said, I will build my church.
na milango ya kuzimu, sio mlango, milango iko mingi, utendaji wake ni tofauti tofauti, lakini yote inasimamiwa na shetani.
He says gates, not a gate. It's different types of gates, and it all does different things, but they are in the kingdom of the devil.
Kwa hiyo kitengo mojawapo
So one of work,
ni cha mizimu.
it's idols.
Mizimu kazi yake
The works of idols,
wanamwakilisha shetani, zile roho kutafuta mwanadamu apate kumsujudia, kumwabudu shetani.
it represents the devil, and its work is to find people, humankind. Their work is so that they can be worshipped.
Ndio maana tunamuona shetani wakati huo Yesu akiwa katika mwili wa damu na nyama alimtokea na kumwambia, ukinisujudia kidogo tu nitakupa kila kitu unachokiona katika ulimwengu huu.
The devil told Jesus, if you worship me a little bit, I will give you all the kingdom.
Hiyo ilikuwa ni roho ya kuzimu, ya mizimu inayemwakilisha shetani.
That was the spirit from the hell and the spirit that represents Satan.
Maana unaona watu wengi mpaka leo wanachinja, wanasujudia mizimu, wanafanya mambo ya mila. Hicho ni kitengo kinachosimamiwa na kina nguvu sana, kinasimamiwa na kuzimu, kinaitwa mizimu.
That's why you see even up to today, there's a lot of people that do sacrifices to the idols. They do all those. That is one of the section that's being led by idols.
Tarehe 22 mpaka tarehe 24 tutajifunza Mungu atakavyofunua siri hizo, na watu wengi watafunguliwa kutoka kwenye vifungo hivyo, ndipo utazirithi baraka zako kwenda kizazi kingine.
From the 22nd to the 24th of this month, we will learn a lot about those, and that's when you will be released from all those bondage and you will be blessed from this generation to another generation.
Amen.
Amen.